Hatimaye wananchi Yanga wamemtambulisha rasmi kiungo wa kimataifa kutoka nchini Ivory Coast. Huyu ni Mohamed Doumbia ambaye anakuwa miongoni mwa wachezaji wapya ambao wameshatajwa mpaka sasa kwa ajili ya kuitumikia klabu hiyo ya wananchi ya mitaa ya Twiga na Jangwani kwenye msimu ujao wa 2025 2026. Mohamed Doumbia ni mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast ambaye umri wake ni miaka 26 kwa sababu alizaliwa siku ya Christmas Desemba 25 mwaka 1998. Yes, ilikuwa ni Disemba 25. Ndio maana na miaka 26. Lakini guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia. Foot ni guu la kulia, lakini vile vile Mohamed Doumbia urefu wake ni futi 5 na inchi 11. Huyu ni kiungo ambaye anaweza kutumika kama kiungo ukabaji, anaweza kutumika kama kiungo ushambuliaji box to box, lakini vile vile mwalimu akipenda Romain Folz anaweza kumtumia kama nyuma ya mshambuliaji kinara, yani kiungo ushambuliaji katika mfumo wa 4-2-3-1, yeye anaweza kucheza katika wale watatu kama kocha akiamua, yani walinzi wanne, viungo wale ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Mohamed Doumbia anaweza kucheza eneo hili kama nyuma ya mshambuliaji kinara, yani mshambuliaji kinara huyu yeye katika watatu akakaa katikati kucheza eneo hilo, lakini anaweza kucheza pia hapa katika viungo wawili kama kiungo ukabaji mwenye kubaki nyuma, wakati mwingine akiwa ni box to box kwenda mbele na kurudi nyuma. Kabla ya kutambulishwa na wananchi Yanga, alishaonyesha ubora wa hali ya juu katika maeneo hayo, hususan katika klabu aliyoichezea katika ligi kuu kule nchini Jamhuri ya Czech ya Slovan Liberec. Yes, msimu wa 2023 2024 Mohamed Doumbia alikuwa miongoni mwa wachezaji waliokuwa wakitumainiwa na kocha Lubos Kozel wa timu hii inayoshiriki katika ligi kuu ya Jamhuri ya Czech, ligi ambayo ni nambari 10 kwa ubora barani Ulaya. Ulaya kuna ligi kuu 55. Ligi kuu ya Jamhuri ya Czech ni ligi nambari 10 kwa ubora. Ni katika msimu ambao timu hii ilimaliza kwenye nafasi ya 7 ya Slovan ikiwa imefunga mabao 46, imeruhusu mabao 46. Si miongoni mwa timu kubwa kubwa sana za kumaliza juu kama bingwa katika ligi kuu ya Jamhuri ya Czech, lakini ni timu ya katikati kwa sababu timu zipo 16. Yenyewe msimu huu kwa mfano ilimaliza katika nafasi ya 7, yeye Mohamed Doumbia akiwa miongoni mwa nyota waliocheza kwenye mechi nyingi. Kama mfano wa kuona namna gani juu ya uwajibikaji wake uwanjani kwa majukumu ya kushambulia na kuzuia, alicheza mechi 21 kati ya 30. Unaweza ukaona ni mechi nyingi kiasi gani. Lakini vile vile dakika alicheza dakika 1131. Kwenye mechi hizi nini alifanya? Alitoa pasi kama kiungo wa ukabaji, lakini wakati huo huo akiwa kama kiungo wa ushambuliaji kulingana na mwenendo wa mechi, kulingana na mpinzani anayecheza naye. Katika ligi kuu ya Jamhuri ya Czech kwenye msimu huu wa 2023-24, kocha wao Lubos Kozel alikuwa akipenda zaidi kutumia mfumo wa baada ya golikipa kuwa na mabeki watatu, halafu anakuwa na viungo wanne, halafu washambuliaji watatu, yani 3-4-3. Sasa kwenye hawa wanne yeye alikuwa anapatikana katikati na mwenzake anaitwa Jan Zamburek. Yeye ni miongoni mwa wawili na alikuwa zaidi akiwa upande wa kulia kati ya wale wawili. Wa kushoto alikuwa ndo Jan Zamburek, kulia alikuwa yeye Mohamed Doumbia katika wanne. Kwa sababu hiyo alikuwa anapata fursa ya kufanya majukumu yote mawili kwa wakati mmoja, kwenda kushambulia panapostahili, lakini kwenye kuzuia kama box to box. Wakati mwingine yeye ndo alikuwa akibaki nyuma, mwenzake akienda mbele kushambulia, wanapishana. Ni katika uchezaji huu ndio maana kocha Romain Folz anaweza akaamua kumtumia kama miongoni mwa viungo wawili wa ukabaji pale, akawa box to box, mmoja anabaki nyuma. Kwa mfano yupo na Musa Balakonti akabaki nyuma, yeye akawa wanaposhambulia anakwenda zaidi mbele kwenda kuungana na washambuliaji wao kwenye kutafuta fursa za kufunga, kwa sababu Doumbia yuko vizuri kwa maeneo hayo na ni mpigaji mashuti mzuri kama ambavyo tutaendelea kukuonyesha hapa. Kwenye msimu wa 2023-24 kwenye ligi kuu ya Jamhuri ya Czech, mechi 30 yeye alicheza mechi 21, kuashiria namna gani alikuwa akiaminika kuwa miongoni mwa wachezaji ambao walicheza mechi nyingi, mechi 21 kati ya 30. Dakika alizocheza kwa msimu huu ni dakika 1131, lakini akatoa pass, tunasema passes, kwenye msimu huu kwenye dakika hizo alitoa pasi 505 na zilizofika ni pasi 399, ambayo ni ufanisi. Ukiweka vizuri hapa ni ufanisi wa tunasema passing accuracy wa around 79%. Huyu ni Mohamed Doumbia katika kumiliki mpira na kuhakikisha mpira unabaki katika himaya ya timu yake. Lakini sio hilo tu, Doumbia kwenye majukumu hayo hayo ya kuwa timu inamiliki mpira inakwenda kushambulia. Timu inakwenda kushambulia. Nini alifanya kwenye mechi hizo 21? Doumbia alipiga mashuti. Ndio pindi alipokuwa anakwenda mbele kama box to box kwenda kushambulia, alipiga mashuti takribani mashuti 15. Na katika 15, 6 alilenga lango. Halafu nini kilitokea? Alifunga mabao goals, akafunga mabao mawili, akatoa assist moja, one assist, na hivyo kuchangia mabao matatu kati ya mabao 46 aliyofungwa na timu yake katika msimu huo wa 2023 2024. Huyu Mohamed Doumbia katika kushambulia. Lakini sio hilo tu, kwenye kuzuia alifanya majukumu ya msingi baadhi yake kama ifuatavyo katika kuzuia. Mojawapo ni kwamba alikuwa amecheza tackling 21. Tackling ni kuingia uvunguni kwa mpinzani, kuchukua mpira, kucheza bila kusababisha madhara. Lakini alifanya interceptions, kuingilia mpira, alifanya mara 4 kwa mafanikio. Lakini alifanya clearances, kubutua mpira pale palipostahili, kuutoa katika eneo hatarishi kwenda katika eneo salama, alifanya mara 2. Lakini mipira ya juu, nasema aerial duels, alipigania mipira 10 akafanikiwa mipira 4, ikiwa ni ufanisi wa 40%. Mipira ya chini, ground duels, hapa Doumbia yuko vizuri zaidi. Akiwa na urefu wa futi 5.11 kama nilivyotoka kueleza awali, amekuwa mzuri katika kupigania mipira ya chini, ambapo kwenye mechi hizo alipigania 86 akafanikiwa mipira 44, ukiwa ni ufanisi wa around 51%. Mohamed Doumbia. Lakini nini alichofanya wakati mwingine akipata mpira eneo la kati ni kutoa pasi ndefu. Kati ya zile pasi 505 zikifika pasi 399 wakati wanapokwenda kushambulia, yeye alikuwa akitumika na kocha Lubos Kozel kama ndio mashine, kama ndio kifaa kwa kufananisha tu cha kutengeneza mipira mirefu kuwafikia washambuliaji wao wakati wanapojaribu kutumia muda mfupi kufika kwa wapinzani, kwa sababu katika mpira wa kisasa time and space ni jambo la msingi sana, muda na nafasi. Sasa ili kuwahi muda na nafasi dhidi ya mpinzani ni kutegemea pasi ndefu zinazofika kwa usahihi. Wachezaji wenye kipaji cha namna hiyo ndani ya kikosi cha Slovan Liberec chini ya kocha Lubos Kozel katika ligi kuu ya Jamhuri ya Czech msimu wa 2023-24 alikuwa ni pamoja na Mohamed Doumbia, kwa sababu hizi long passes alizipiga pasi 62 zilifika pasi 34, ikiwa ni ufanisi wa around 54% ya pasi ndefu zinazofika. Lakini wanapokwenda kuzuia, Doumbia amefanya kuna kitu kinaitwa ball recovery, kurejesha mpira kutoka kwenye himaya ya mpinzani kurejea katika himaya ya timu yao. Ball recovery alizifanya kwa ufanisi mara 71. Mohamed Doumbia. Hapa nimejaribu kutaja baadhi ya small small details, vitaarifa vidogo vidogo kuhusiana na Mohamed Doumbia, halafu kujiuliza, je, Romain Folz akivutika akitamani kumpanga katika mechi, Yanga itarajie nini kutoka kwake mchezaji huyu ambaye kwa miezi kadhaa alikuwa nje, kwa sababu baada ya kutoka kwa Slovan Liberec kama nilivyotoka kueleza, alikwenda kujiunga na SJ Majestic ya Burkina Faso. Sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu kulikuwa na mgogoro inaelezwa baina ya wakala wake na wale waajiri waliokuwa naye msimu wa 2023-24 kwa maana Slovan Liberec. Akalazimika kwenda kujishikiza katika klabu ya SJ Majestic ili kulinda kiwango chake, ambako alitoa Januari, mwezi wa tatu akaondoka. Tangu mwezi wa tatu hajawahi kucheza mechi za ushindani kwa sababu hakuwa na timu.
Hapa ni vizuri kufahamu. Kwa sababu hiyo Yanga wanamchukua akiwa hana timu tangu mwezi wa tatu. Ni kwa sababu hiyo atapaswa kurejesha kiwango chake hasa kwenye mazoezi ya kocha Romain Folz ili mwisho wa siku Yanga wanufaike na haya yote ambayo aliyafanya. Uzuri tu ni kwamba hakuna taarifa kwamba hakuwa akicheza kwa sababu labda ya injuries, kuumia, la hasha. Isipokuwa ni kwa sababu kile kinachoelezwa kwamba kulikuwa na mgogoro uliomfanya atoke kule Jamhuri ya Czech. Sasa akimtumia mwalimu Romain Folz ana uwezo kunufaika naye hasa katika eneo hili la kushinda mipira ya chini, anafanikiwa kwa zaidi ya asilimia 50, lakini pia kwa pasi ndefu ambapo anafanikiwa kwa around asilimia 54, ikiwa kile alichokionyesha katika ligi kuu ya Jamhuri ya Czech msimu wa 2023-24 ikawa ndio kipimo juu ya uwezo wake. Mwalimu Romain Folz anaweza kumtumia katika maeneo aliyotoka kueleza kwenye mfumo wa baada ya golikipa 4-2-3-1, lakini anaweza kutumika pia katika mfumo wa 3-4-3 kama ambavyo alikuwa akifanya chini ya mwalimu Lubos Kozel wa Slovan Liberec. Lakini pia anaweza kutumika katika mfumo wa 4-4-2 ukiwa na double pivot, kwa sababu hata Slovan Liberec 3-4-3 maana yake kuna na double pivot aliyokuwa akicheza yeye na Ja Zamborek. Unamkuta kwenye majukumu yote kwa ufanisi, kwenye kuzuia, kwenye kushambulia, akiwa kwenye kiwango chake bora. Maana yake Yanga hapa tutakuwa amepata kitu na kujiimarisha zaidi eneo la kati. Ndio, ni eneo ambalo Yanga katika misimu minne mfululizo akitoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la shirikisho la benki CRDB, eneo la kati limekuwa ndio engine ya kuwezesha Yanga kupata mafanikio kwa kufunga na kuzuia. Ni eneo ambalo katika misimu hii hivi karibuni, kwa mfano msimu huu alikuwa akicheza zaidi Mudathir Abbas na Khalid Aucho Doctor, lakini vile vile Duke Abuya. Yeye kwa sababu Khalid Aucho Doctor hayupo, maana yake anakwenda kuungana na kina Musa Balakonte, mchezaji mpya aliyetangazwa na Yanga hivi karibuni, Mudathir Abbas, Duke Abuya na wengineo katika eneo la kiungo kuifanya Yanga izidi kuwa kali. Na wanapokwenda juu kushambulia, wakati mwingine anaweza kawa pia na kina Lassine Kouma kuifanya Yanga yenye viungo ushambuliaji kutokea pembeni wakali sana, akiwemo Maxi Mpia Nzengeli, Peodoh Pacome Zouzoua, washambuliaji akina Clement Mzize Walid, Prince Mpumelelo Dube, lakini pamoja na Andy Bobwa Boyeli. Maanake Yanga inazidi kuimarika kutoka katika eneo la kati la uwanja kuelekea mwisho. Mohamed Doumbia anaweza kufanya majukumu yote kwa ufanisi kama atarejea kiwango kile alichokionyesha kule Jamhuri ya Czech. Changamoto ni kwamba kama nilivyotoka kugusia, hajacheza muda mrefu mechi za michuano tangu mwezi wa tatu. Sasa Yanga watahitaji kuvumilia kuhakikisha arejeshe makali yake ili awalipe, au pengine tayari wamesha, kwa sababu ametua nchini kwa siku kadhaa, gumzo lake limekuwa kubwa kwa siku kadhaa. Hatimaye Yanga wamemtambulisha rasmi na tayari alishaanza kujifua na timu hiyo, na bila shaka kwenye pre-seasons maandalizi ya kuelekea msimu mpya 2025-26 yatamfanya awe fiti zaidi, lakini pia kujenga muunganiko na wenzake kuwaletea matunda. Changamoto nyingine kwake ni kwamba kitendo chake cha kutoka Ulaya katika msimu wa 2023-24 na sifa nyingi ambazo zimekuwa zikizungumzwa juu yake, matarajio ni makubwa sana. Sasa lazima ajiandae kwamba ikitokea tofauti, kwa sababu mpira wa miguu sio mchezo wa kufanikiwa 100% katika kila mechi. Wakati mwingine unaweza ukawa chini yake, chini ya ufanisi unaotarajiwa. Ikiwa hivyo, ili asije akatoka nje ya mstari, ni lazima aandaliwe kisaikolojia, kwa sababu pressure ni kubwa ndani ya Yanga, pengine tofauti na Slovan Liberec, ingawa Slovan Liberec iko barani Ulaya, lakini wasifu wake katika ligi kuu ya Jamhuri ya Czech sio kama ilivyo wasifu wa Yanga katika ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu wenyewe wana mashabiki wengi, ni mabingwa mara nne mfululizo ligi kuu Tanzania bara, kombe la shirikisho la benki CRDB, na walio katika eneo la kati wameonyesha kiwango bora kwa misimu yote hii minne kwa kiasi kikubwa. Yeye atakachokionyesha ni rahisi kulinganishwa na wale ambao walishakuwepo, Khalid Aucho Doctor mmojawapo na wale aliowakuta. Je, nini kitakachotokea? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.